Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tunaendelea na darsa zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bado tuko katika nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za funga ambayo kuwa ni kujizuia na yale yanaondosha funga. Leo kwa uwezo wake Allah tutazungumzia baadhi ya masala ambayo kuwa ni muhimu kwa mwenye kufunga ayatambue na ayaelewe. Masala ya kwanza katika ile maana ya funga tayari, katika ile maana ya funga kujizuia kule, katika kidhibiti hichi yanatoka yale ambayo kuwa mtu hawezi kujizuia, jambo ambalo kuwa halikuwa katika uwezo wake, katika kile ambacho kuwa kinaweza kikaingia katika tumbo lake bila ya kukusudia, kama lau akiingia nzi katika tumbo au katika koo yake, au vumbi likafika mpaka tumboni au damu bila ya kukusudia, fahadha ma'fun, haya yanasameheka katika sheria wala hayaondoshi funga, kwa ajili ya kuifanyia kazi msingi wa kifiqhi kwamba jambo lolote litakapofinyika likawa finyu, basi linapata wasa, linapewa upana katika sheria. Pia kauli ya Allah, wama ja'ala alaykum fi dini min haraji, Allah hakujalia kwenu katika hii dini kuwa ni kuna uzito ndani yake. Masala ya pili kinachozingatiwa katika kujizuia na kufungua ni kuchomoza kwa alfajiri ama kuingia kwa alfajiri na kuzama kwa jua, kwa nasi ya kitabu cha Allah, aya tuliyoisoma katika darsa zilizopita, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Tumefahamiana? Wala sio mazingatio adhana, kwa sababu adhana ni alama tu ya kuonesha kwamba wakati umeshaingia, na huenda wakati mwingine adhana ikatangulia na ikachelewa, ila katika hali ikiwa muadhini ni mwaminifu na anaadhini kwa kuingia ule wakati wa swala, yani alfajiri ikiingia tu anaadhini, na magharibi ikiingia tu, yani likizama jua tu anaadhini. Huyu anaweza akazingatiwa katika adhana yake kwa ajili ya kufunga na kwa ajili ya kufungua, kama ilivyothibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mukimsikia Bilali anaadhini basi kuleni, kwamba bado usiku upo. Na mukimsikia bwana mmoja anayejulikana kwa Ibn Ummi Maktum fakufu, jizuieni. Na katika baadhi ya riwaya imekuja ziada kwamba wakana Ibnu Ummi Maktumin, na alikuwa huyu Ibnu Ummi Maktum rajulan a'ma, ni mtu kipofu, la yuadhinu, haadhini hatta yaqula lahu nnasu asbahta, mpaka watu wamwambie e bwana we, asubuhi imeshaingia tayari, alfajiri imeshaingia, ndio anaadhini. Kwa hivyo mkimsikia Bilali anaadhini kuleni, mkimsikia Ibn Ummi Maktum anaadhini jizuieni. Kwa hivyo unaweza wewe ukaendelea na kula ikiwa muadhini ni mwaminifu, au unajua ule wakati wa adhan wa alfajiri mathalan unaingia saa mathalan ikifika 11 kamili ndio alfajiri inaingia pale. Kwa hivyo wewe unaweza kula mpaka dakika 59. Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo al-ibra, mazingatio ni kwa kuingia alfajiri na kuzama kwa jua, wala sio adhana. Allahumma, ikiwa muadhini ni mwaminifu anaweza akategemewa katika funga, kujizuia na kufungua. Tunamwomba Allah atuelimishe tusiyoyajua na atujalie kuwafanya kazi tunayoyajua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.